Sasa sisi kwa mujibu wa ratiba ya Simba tumemaliza ratiba yetu ya mechi za awali za pre-season, na sasa akili yetu yote ipo katika mechi ya Simba Day tarehe 19 dhidi ya MGB Tout Puissant Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tunatarajia kwamba timu ya TP Mazembe itawasili tarehe 18 saa 7 mchana kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia hapa Dar es Salaam, na sisi timu yetu ya Simba itafika hapa Ijumaa jioni. Kwa hiyo maandalizi kwa maana hiyo tumekamilisha pre-season vizuri. Sasa ni mazoezi madogo tu wa vitu mwalimu anaviona tayari kujiandaa na mechi hiyo ya tarehe 19. Mwalimu ameshaona vitu ambavyo ameviona, na mimi nashukuru binafsi nilikutana naye kama siku 3 zilizopita na akaniambia amejifunza vitu vingi sana vipya katika hii timu, na watu ambao watakuja mpirani kwenye mechi dhidi ya Simba Day wataiona Simba ambayo inatofautiana na Simba ambayo wamezoea kuiona. Timu hii imeandaliwa vizuri na Mazembe pia tunacheza nao wakiwa wametoka kwenye pre-season yao Morocco. Kwa hiyo tunakutana timu mbili ambazo zimemaliza vizuri maandalizi yake na zinakutana kuonyeshana kazi.
Ndio wiki ya Simba Day hii, tiketi vipi, mauzo yake yanakwenda vipi na logistic nyingine ambazo zitafanikisha tamasha hili kunoga zaidi?
Leo ndo tumeanza kuuza tiketi kwa maana ya watu kwenda kuzinunua au kwenda kushika mkononi, na nashukuru sana Paul kwa kuarifu kwamba kwa kweli wanasimba wameitikia vizuri sana swala la tiketi. Leo zile tiketi za shilingi 200,000 za Platinum zimekwisha zote rasmi. Tumebaki sasa na tiketi za VIP A na B, VIP A, VIP B na C na zile za mzunguko. Bado tiketi zipo za kutosha. Tunazidi kuhimiza watu wazidi kununua tiketi haraka na mapema ili kwamba ikifika tarehe 19 asubuhi tu watu waweze kwenda mpirani na kufaidi kila kitu. Kwa hiyo mauzo yanakwenda vizuri, nashukuru kwa kweli kutukiwa na Simba ni mkubwa, na tunajua watu wengi kabisa wanapanga safari kutoka mikoani kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia tamasha la Simba Day.
Huyo ni Ezekiel Kamwaga akitupa michakato, mipango na maandalizi kuelekea Simba Day. Lakini awali kabisa alitufahamisha kuhusiana na mfululizo wa zile mechi za kujipima nguvu ndani ya pre-season. Utakumbuka hapo awali Simba walicheza mechi mbili kule Morocco na zote walitoka sare. Baada ya kutua Tanzania nao wakatoka sare pia na Coastal Union wagosi wa Kaya kabla ya kupata ushindi dhidi ya Fountain Gate. Lakini hii leo wamepata ushindi mwingine kuelekea katika mechi ya sita ambayo itapigwa siku ya Simba dhidi ya TP Mazembe. Aigle Noir leo ndo wamekufa kwa magoli 2-1. Bila shaka ni katika kuzitafuta zile mechi ama kukamilisha idadi za mechi. Hivi kitaalamu zinahitajika kama ngapi hivi kwenye pre-season? 6, 5, 10.
Idadi sio
Haimati sana eh.
hakuna ile idadi kamili ya mechi kiasi gani, lakini maandalizi yasipungue wiki 6.
Yasipungue wiki 6. Hicho ndo cha msingi.
Yeah.
Sawa. Matokeo yanamata?
Kuna muda
Ukianza kuyapata mwishoni, sababu mwanzo unakuwa kama una struggle if Simba ndio kilichotokea.
Unajua cha msingi ni fitness na performance.
Yeah.
Kutafuta fitness za wachezaji wa performance. Alafu baadaye matokeo utakuja consider. Of course hakuna mtu ambaye apende matokeo chanya.